Mzee sasa amegonjeka, sina pesa, nitafanya nini? Laki, maisha imekuwa magumu. Mzee juzi, huyu mzee tu, hii ni magonjwa gani yenye aishi? Mzee huyu juzi amekuwa Tanaka. Last week nilimpeleka paka Kakamega. Acha mpigieko rafiki yangu nione kama atanitumiako pesa, nione kama tunaweza mpeleka hosi. Hello, ni aje? Nilikuwa nasema mzee amekuweko mgonjwa, unaweza nitumiaka hapo hata 500 hivi. Hello, hello, hello. Ai, nitwaka. Hello, hello. Network sikupati. Ai, amekata. Urafiki ni ngumu. Sasa kuanza tu kumwambia mzee 500 amekata simu. Acha nitafute iko tena nirudie kama network. Mteja nitafanya nini? Acha nitafute iko tena jamaa mwingine hapa, huyu jamaa wangu huyu babu huyu Wilson huyu babu huyu pia ananisupportingi, lakini acha nitafute iko. Juzi alinunua pombe bwana, tukakunywa jamaa, siku hizi ako na pesa. Juzi babu alinunua pombe ikakuwa mingi, watu walikunywa bwana, baki ikabaki pale. Lazima nimtafute kwa saa magonjwa nione. Ni aje babu? Unaendeleaje? Sijataka tuende tukunywe saa hii. Unajua wewe mambo yako naanza tu mbio mbio ati kuenda kukunywa. Nilikuwa na shida kiasi hivi. Mzee wangu amekuwa mgonjwa, sijui kama unaweza nitumia yako shilingi kama 1,000 hapo nione kama anaweza mpeleka hosi. Ni mgonjwa hata atembei, aongei, mi hata nimeshindwa nifanye nini. Sasa kama umetaka kuenda kuninunulia pombe na nimekuambia niko na mgonjwa. Sasa hiyo pesa ulikuwa unaniambia twende tukunywe pombe, si ungenisaidia tu niende nitibu mgonjwa? Sawa kama una ni sawa. Sasa nitafanya nini? Kweli pia naona kama kanakata. Acha nitoe kwanza hii vitu nje, nitoe mzee nje, nipigenge hesabu kama at least amekaa hapo nje. Unajua kaa kwa nyumba hii inaweza kuwa ngumu sana. Acha kwanza nitoe malazi. Sasa nimwekee malazi, nimwekee malazi. Sasa lala tu hapa. Magonjwa hii imekuja, itabidi nimweke tu hapa kwanza, atulie hapa ndio nione hesabu ingine. Pesa mtu amenitumia hapo. Hao watu pia wananisinya. Mimi nafikiria mtu anatumia pesa, ananiambia ati nimeongelea shilingi 2. Hao watu pia. Acha kwanza mzee huyu pia. Mimi naanguka pia.
Ngoja.
Sawa, nipigie nani? Saa shida marafiki wanaweza kutenga kweli. Aki tu hao marafiki zangu wenye tunaenda nakaa nao kwa Mudija, kwa Busa, wote saa hii hakuna. Nikipigia kila rafiki yangu hakuna. Simu wamezima. Mzee sasa ameshindwa. Sijui nitafanya nini. Ni sawa tu. Kama ameamua hivyo ni sawa tu, lakini acha nikae kwa kiti. Mzee, hii maisha imekuwa magumu. Kuanzia jana nililala njaa. Ndio hii tumelala njaa juzi tukukula. Ni sawa tu. Mungu ndio anajua. Kama alipanga itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Mimi saa hii sina pesa, marafiki wote wamenitoroka. Sasa yenye niko na pesa ndio wanakuja. Juzi niliuza tu shamba yangu pale hivyo yenye ilikuwa imejikunja kunja hapo. Nilikuwa na marafiki wengi sana. Sasa hii marafiki hakuna.
Bana mzee, shida ni nini?
Mzee ni mgonjwa, mzee mgonjwa, hata kuanzia juzi tujakula hapa kwa nyumba.
Eh.
Mzee ni mgonjwa.
Sasa hata hakuna haja tukae bana. Utakaje na mgonjwa?
Sasa unajua nimepigia hao marafiki zangu wote wanisaidie kwa pesa, imeshindikana.
Hao rafiki wengi wenye umejaza bwana sasa na umekaa hapa na mzee shit, mzee atakuwa aje?
Kaanga ndio tuone mzee amezidiwa. Mzee kuanzia juzi mwili imekata, mwili moto, mzee aongei hata vizuri, wacha hata usimwamshe.
Shida ni nini mzee?
Njaa pia iko. Mwili ya mzee ni moto.
Hao rafiki wote wenye uko nao hata tu chakula tu hata tu kununulia tu mzee chakula.
Bwana, nakwambia mzee amekuwa hali mbaya, mwili ni moto. Nilipata tu teni yenye nilikuwa nayo juzi, nikamnunulia Panadol. Sasa Panadol hizi ndio ametumia tu jana leo, lakini naona kimekata. Sasa
Na Panadol pia ni dawa.
nisaidie Samido bwana, nisaidie.
Sasa hapa rafiki wenye umejaza wenye kila siku ni kulewa, kila siku mara sijui umeenda kulewa wapi, kila siku umeenda kulewa.
Bwana. Ndio nimejua marafiki ni wale wale marafiki wengi wanataka tu msaini uko na pesa. Sasa una hakuna rafiki, unabaki tu peke yako. Sasa kama sahii mzee wangu sahii ni wiki moja amuki aongei. Sahii mi nimekaa tu hapa, hata hakuna nimepigia huyu jamaa huyu Wilson, huyu mjamaa mwenye unamuonana huyu rafiki yangu tu wa maana tu mwenye nategemeanga.
Eh, huyo mwenye mnakunywa naye.
Kumpigia hivi nimekuwa sijamwambia ishu yangu. Akashika simu akaniuliza ati tunaweza enda kukunywa wapi saa hii. Sasa mi nikaona kuliko kuenda kwa story mingi, nikamwambia tu niko na mzee ni mgonjwa, amekuwa anataka kunisaidia kwa na 1,000. Sasa bwana, kumwambia tu hivyo, jamaa akaniambia ana pesa, lakini ya kunywa pombe ilikuwa.
Sasa hao ni marafiki gani unatembea nao?
Haya, nimepigia huyo Wino, huyu jamaa wa gari huyu ya Probox, najua mzee hawezi kaa kwa pikipiki, eh?
Ah, huyu ni wa gari tu. Huyu ni gari.
Sasa nimepigia Wino imeshindikana. Sasa mimi hata imenishinda nifanye aje? Eh?
Sasa hapa hakuna haja tukae, sijui tunangoja ngoja. Unajua ngoja ngoja, ngoja ngoja inaweza kuacha bana kama unangoja.
Bwana nisaidie kwa mawazo bwana. Bwana nime mawazo, niko na mawazo mzee bwana mzee ndiye anafanya.
Na wewe hata huwa usave hata shilingi bwana.
Ah, bwana unajua mule wale marafiki wangu ananiambianga ati pesa ingine isipate ingine, ati ya jana ya leo isipate ya jana, ati ya leo iishe leo, ya kesho isipate ya jana.
Ni kulewa tu. Na sasa magonjwa nayo haijui hiyo. Ona sasa magonjwa.
Sasa ndio nimejua marafiki hao kumbe wanasevungu na wananidanganya tu mimi. Sasa ona, au huwa wanasave na wananiambia pesa ya leo isipate ya jana, ya leo isipate ya jana.
Sasa hapa sasa
Sasa hata nimeshindwa. Sasa
tuache story mingi, tuache story mingi, tuone venye tunasaidia mzee.
mimi nimeshindwa mzee sasa.
Tuone kama hata mzee anaweza fika Tanaka atibiwe ama tuone tunaweza mpeleka wapi, kama ni district atibiwe. Sasa
Bwana niko napiga hesabu ile mzee wangu atatibiwa.
kitu iko, wacha nipigie huyu beshte yangu huyu Difre wa gari nione kama anaweza nini, na unaweza pata za mafuta.
Oh, mpigieko kwanza.
Wacha kwanza nipigie nimuulize, nimpigie kwanza. Pia yeye anakuanga busy busy, lakini huenda hii simu itaingia.
Temperature ya mzee imepanda, mzee ananipea wasiwasi.
Eh, hello Fred. Hey, bana, sasa uko wapi? Uko taxi park hapo ama uko wapi? Oh, tumekuwa hapa na mgonjwa, kama unaweza harakisha tu kidogo bana, tumpeleke hosi amezidiwa.
Hiki ingekuwa inaambia mtu marafiki.
Eh, za mafuta wacha tuone kama tunaweza bangaiza bangaiza bana. Wewe ni mtu yangu bana, huwezi ni let down bana. Haya ni sawa, we harakisha tu bana. Za mafuta tutaona tu, tutaongezea, tutabangaiza tupate.
Mlitaka mtaka pesa ngapi kwanza? Unajua unaweza
Ah, ni sawa sawa. Na za mafuta tunaweza tafuta kama ngapi hivi? Ah, punch 500. Ah, ni sawa bana, wewe choma mafuta ukuje bana, utusaidie bana. Ah, ni sawa. Ah, sawa. Sasa mimi Dika anasema 500 za mafuta.
sasa hata 500 kuanzia juzi sijakula. Mwambie aone kama anaweza fanya 150.
Sasa 150 bana, mtu akwambie 500, wewe unajua tu mafuta bana, mafuta na hii uchumi tu bana.
Sasa fanya hivi. Sasa ifanye hivi, tubebe huyu mzee, sasa kusumbukana vitu za gari za nini? Si tubebe huyu mzee tu tuende sisi mpaka Tanaka. Tanaka hapa tunaweza bebe huyu mzee.
Ah, ah, ah.
Sisi hakuna maneno na gari.
Wacha venye huyo jamaa nimeshaongea na yeye, hakuna haja tena anione mimi mbaya. Juu jamaa nimemwambia anachoma mafuta anaharakisha.
Sasa hiyo pesa tutatoa wapi?
Mimi sasa mwenyewe nitakusaidia, nitalipa hiyo bili ya mafuta ya gari.
Hmm? Si mzee ndio huyu tena ameanza kutoa macho. Beba tuende kwanza. Mzee ameanza.
Ah ah, Wacha huyo jamaa anakuja.
Beba tuende tutafute boda bwana, tuwezi ngoja.
Wacha huyo jamaa anakuja.
Huyu jamaa atafika. Beba bwana, twende tutafute boda bwana.
Ah ah, sasa tutafikisha wapi mzee?
Sasa kitambo afike boda tutachukua kwa barabara huko bwana.
Sasa boda bana, boda huko kwa njia pia. Wacha tumrudishe kwa nyumba, tumrudishe kwa nyumba kwanza utengeneze vizuri.
We beba huko, beba huko, mzee yako hali mbaya. We beba huko, beba miguu. Sisi tuende kwa hospitali. Tena saa hii ni saa kusema tunangojanga ati nini?
Eh,